Mkuu wa wilaya ya Ilala Sofia Mjema pamoja na viongozi na watendaji wa halmashauri ya manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam wametembelea baadhi ya maeneo yaliyokumbwa na mafuriko jana, yakiwemo ya Jangwani na Kigogo, na kutoa wito kwa wananchi kuondoka maeneo hayo hatarishi kwa kuwa mvua hizo bado zitaendelea kunyesha. Hamis Suleiman anaripoti.
Akiwa katika eneo la Jangwani ambapo nyumba kadhaa zimejaa maji kutokana na mvua za jana, Sofia Mjema amesema mafuriko hayo katika maeneo hayo yanatokana kuziba kwa mifereji kwa takataka zinazotupwa katika mfereji huo na kusababisha maji kukosa mwelekeo wa baharini na kurudi katika makazi ya watu.
Eneo kama hili mvua ikinyesha na maji yakijaa hayajulikani yanapopitia, hayajulikani mwanzo wake na mwisho wake. Kwa sisi tumekuja kwanza tuangalie jinsi maji yalivyojaa kwenye nyumba, na tumeona hali ni mbaya sana. Ni mbaya kwa sababu kuna maji, tumeona kuna takataka. Kama kutakuwa kuna mlipuko wa magonjwa yote ya kipindupindu na matumbo ya kuharisha, hapa panaweza pakaanza. Kwa hiyo lazima hali hiyo kwanza tuweze tukaifanyia kazi na kuhakikisha kwamba maji yale hayajai katika hizi nyumba na pia hayajai katika mifereji.
Aidha, mkuu huyo wa wilaya amewaagiza wenyeviti wa serikali za mitaa hiyo kufanya uhakiki kwa wale waliopewa viwanja Mabwepande ambapo bado wanaendelea kuishi au kupangisha katika nyumba zao katika maeneo hayo ili hatua zichukuliwe, lakini pia wale wasiopata wafanyie utaratibu wa kuondoka maeneo hayo.
Kwa hiyo nimesema kama kiongozi wa serikali nimelichukua na bwana mipango miji yuko hapa na tumeshaona, na ninachomwagiza bwana mipango miji sasa hivi akishirikiana na mwenyekiti wa eneo hili aweze kuja watambue wale wote. Mwenyekiti nafikiri anawafahamu pamoja na bwana mipango miji waliokuwa wamepewa namba na hawakupatiwa viwanja hivyo. Hilo ni lazima tukalifanyie kazi, tuone kwamba kila mwananchi ambaye aliahidiwa na serikali kwamba angepewa kiwanja anapata kiwanja chake na anaweza kuhama ili kuondokana na adha hii ambayo iliyopo.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.